Yes, bwana, tuko na mzee wa Bwax ameshatoka kukiwasha kwenye stage ya miaka 10 ya Diamond Platnumz. Bwax, inakuwaje?
Sana mzee baba.
Kama kawa.
Oya oya mwanangu.
Eh bwana, mimi nimeona umepanda pale nikajaribu kutathmini show yako, nikaona umechukua kijiji chako. Nini siri ya Bwax kuchukua kijiji kama hivi?
Eh bwana, mimi kwanza ndo rais wa Singeli. Alafu mimi kwenye jukwaa waga mbaya sana, nina roho mbaya nikiliona jukwaa. Waga sicheki na nyani wale. Yeah. Nadhani mwenyewe balaa umeliona pale.
Mapokezi ya show umeonaje Singeli? Watu wamepokeaje ngoma zako Kigoma?
Eh bwana, mapokezi ni makubwa sana, ngoma zimepokelewa kwa uwezo mkubwa tofauti mimi nilivyokuwa nadhani, mapokezi ni makubwa kishenzi. Yeah.
Sasa hivi mwanetu Dulla amepanda kwenye stage, namna ambavyo unaona pale ana perform, amekufunika, amekuweka au vipi mzee?
Si unaona nimempa deni, si unaona deni hilo? Watu wamekaa kimya. Kapanda yeye hamna hata shangwe. Si unaona deni, bonge la deni, abidi alilipe hilo. Yeah. Wewe bado mtoto mdogo kwangu sana, nasubiri miaka 100.
Eh bwana, juzi I mean jana Dulla alikuwa anafanya interview kupitia Block 89, akasema kwamba wanamuziki wote wa Singeli wanamu-appreciate, wanamuita bro. Na akasema hata Bwax ni mmoja kati ya watu ambao wanamuita bro. Eh bwana, kauli na ukweli gani?
Anaongea ongea tu, ile si interview, lazima interview huyu mtu anaweza kujiongelea chochote. Dulla ni mtoto mdogo. Dulla level yake, mimi sio level yake Dulla. Dulla mashindano na watoto dogo wenzake kina Sholo Mwamba, kina Manifongo. Mimi sio level ya Dulla. Ushaona mimi level nyingine kabisa kwenye Singeli. Tumeona hata kupanda yeye na mimi tofauti shangwe. Yeah, kwa hiyo bado mtoto mdogo tu.
Eh bwana, fresh, nilikuwa na mtoto wa nje ya ndoa, mzee wa Bwax, mzee wa kukusanya kijiji.
Mimi nilikuwa Magoko Amende biskuti.
Tuko kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz. Mimi naitwa Mchaga OG, nimependezeshwa na One Big Classic Wear kutoka Mbezi Mwisho. Eh bwana, tukae humo humo.